Binafsi, ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mbeya, kakaangu Ndele Jairos Mwaselela, leo tunayo furaha kubwa sana kuona kwa namna gani umeonyesha mapenzi na mahaba yako ya dhati, wewe kusafiri kutoka Dar es Salaam ukakubali kuacha shughuli zako binafsi na vikao vya kitaifa. Ulikuwa uko kwenye maandalizi ya kwenda China kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuamini na kukutuma wewe pamoja na waneki wenzako China, lakini ukaona umuhimu wa wewe leo kuwepo hapa kama mgeni rasmi. Binafsi nikushukuru na kukupongeza sana ndugu Mneki, na moyo huu wa uzalendo, ndugu katibu wa CCM wa mkoa, nikuhakikishie hajaanza hata baada akiwa mneki, alianza akiwa mdau wa maendeleo. Jambo kubwa zaidi, wapo hapa wajumbe wa baraza lililopita, na kati hao hapa nafikiri tuko wawili, mimi na katibu mwenezi wa wilaya ya Rungwe. Ndugu mneki kabla hajawa mneki alishakuwa na spirit hii ya kuwagusa, kuwashika na kuwainua vijana. Sisi umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Mbeya tunakushukuru sana, na kwa niaba yao, kwa sababu mimi ndio kiongozi mkuu kwenye taasisi, lazima niseme. Lakini pia ndugu katibu wa CCM wa mkoa, sisi binafsi tunayo imani kubwa na tunayo matumaini makubwa na wewe kwa kazi kubwa unayoifanya, lakini kwa namna ambavyo umeendelea kutuamini vijana. Ndugu mgeni rasmi, nikuhakikishie umoja wa vijana huu sio yule umoja wa vijana uliokuwa unaishi kwa mazoea. Haya maelekezo yaliyotolewa na katibu, na najua pia wewe utazungumza kama mgeni rasmi, lakini yako mambo pia mimi kama kiongozi wa taasisi nimeyaona, tutaenda kukaa kwenye vikao na kuyashughulikia. Hii niwahakikishie hiyo nguvu ninayo, mamlaka hayo ninayo, kupitia vikao mahususi vinavyodili na watu ambao wanataka kuivuruga jumuiya hii, na niko imara, siyumbi wala siwezi kuyumbishwa na mtu yoyote. Mimi ndiye kiongozi mkuu kwenye taasisi ya Umoja wa Vijana ya CCM ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini kipekee, ndugu mgeni rasmi, kupitia mafunzo haya ya semina unayoenda kuyafungua, sisi Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Mbeya tunajaribu kusema mambo makubwa mawili kwako leo. Jambo la kwanza ni juu ya ajenda ya uchaguzi mkuu wa serikali ya mitaa ulioko mbele yetu ndani ya mwaka huu. Lakini jambo la pili ni namna gani Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Mbeya utaenda kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa kumpata Mheshimiwa Rais, uchaguzi wa mwaka kesho. Kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa CCM, Umoja wa Vijana wa CCM kupitia vikao vyetu vya kamati ya utekelezaji, na kesho ndio ajenda ya kwanza kuhakikisha Umoja wa Vijana utaenda kutoa tamko la namna gani Umoja wa Vijana tutaenda kupambana kuhakikisha tunakisaidia chama kama mkono wa kuume wa Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwenye serikali za mitaa, kwenye mitaa yote iliyoko ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kupitia wajumbe hawa tumesharidhia na tumeshakubaliana kupitia kikao kidogo chenye maamuzi kinachowakilisha wajumbe wa baraza la mkoa kwa maana ya kamati ya utekelezaji. Hiyo ndiyo ajenda ya kwanza, kwa sababu maadhimisho au maadhimisho ya jumuiya hiyo Umoja wa Vijana ni kwa lengo kubwa moja la kuisaidia CCM iweze kushinda. Basi mambo mengine tunayoyafanya ni mambo yanayotegemeana na wakati na mazingira, lakini kazi kubwa ya jumuiya ya Umoja wa Vijana kuhakikisha kinalinda viongozi wa chama na chama kinashinda, kwa maana kinashika hatamu. Jambo la pili, ndugu mgeni rasmi, kupitia baraza hili tutaenda kutoa maelekezo mahususi ya namna gani mwaka kesho tutaenda kushiriki kikamilifu uchaguzi wa kumpata Mheshimiwa Rais, kupata wabunge na kupata madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Na nikuhakikishie imani yako ikaendelee kuwa kubwa kupitia katibu wa CCM wa mkoa. Tuko imara na tuko madhubuti, tutaifanya kazi hiyo kwa nguvu na hali na mali. Pamoja na hayo, ndugu mgeni rasmi, kama ambavyo wengine wengi wamesema, mimi sina mengi sana kwa sababu mimi ndiye mwenye mwali huyu na mimi pia leo nimekuja kufundwa. Nikushukuru sana katibu wa CCM wa mkoa kwa maelekezo yako mahususi, na kwa niaba ya vijana niseme nimeyapokea na tutayafanyia kazi kuhakikisha maelekezo hayo yanatekelezeka. Lakini niwapongeze sana pia wale wageni tuliowaalika kwa namna ya mahaba na mapenzi mliyoyaonyesha kukipenda chama na jumuiya yetu ya vijana ndani ya mkoa wa Mbeya. Najua wengi wenu mmesafiri kutoka mbali, mmekuja kuwapika vijana hawa. Na ndugu mgeni rasmi, hapa tulialika zile sekta za kimkakati zilizopo kama sehemu ya fursa ya mkoa wa Mbeya. Hapa Mbeya watu wanachimba kule wilaya ya Chunya. Hapa Mbeya watu wanavua kule wilaya ya Kyela. Hapa Mbeya kwa 90% watu wanalima, tukiongozwa na wilaya ya Rungwe. Hapa Mbeya kwa 90% watu wanafuga, na sekta hizo zote tatu za kimkakati ziko hapa. Lakini pia yuko mwalimu ametokea makao makuu ya CCM, yuko njiani anakuja, yeye somo lake litakuwa mchana, yeye atakuja kufundisha somo la itikadi Na uongozi. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, mimi sasa kwa heshima na taazima naomba nikukaribishe wewe binafsi ili sasa uweze kutufungulia mafunzo yetu. Asante sana na Mungu awabariki. Viva Mneki, viva! Viva!